Sema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Ameamua,
hey,
nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
ameamua,
Ameamua,
hey,
nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
hey, let me see you dance. Come on. Hey.
Kwa tunaita moja kwa baki ya hiyo. Hiyo mfuko.
Gashatu ya babu, gashatu ilikuwa ya babu. 30 ilikuwa ya babu.
Sega sendoff.
Yenye rajia sando. Tibiwe wapi? Mwaikayo wapi? Mfuka yetu wapi? Ai, waitu mfuko ni yechi. Ah, ya nomu yegwaji. Mwaja mtajitweke ile mteka 500. Tuweke 500 hapo.
Koi.
Au 1000.
Ah, bila gani
Jero.
tena kurwa kurwa maimba kuramba timbatera batwara mwa.
Hebu nje wachenjie.
Eh?
Lete hiyo buku. Lete buku mchenjie. Hebu eti wakupe buku.
Hii hapa.
Mpe buku. Anauza. Leta buku hiyo. Haya jamani, tumemaliza. Eti shangazi akaundo. Mnavuta chanda change cha miaka chanda chama. Njoo, mnavuta. Wako wapi mashangazi na nini sasa? Jamani, vuteni na mnavuta msinani ngoja. Hebu toa kitu mnavuta mnapeleka. Mama mdogo. Mama mdogo, mama wadogo. Mama wadogo wako wapi? Vuta vuta.
Bakula batera bati.
Waitu byagoba.
Watu bakasinga.
Basigaze soda balabyeta. Batongana balabyeta asendo.
Ah, bakasinga.
Okubule. Mnavuta vuta. Hebu nayo kwata mama. Anagonga hiyo. Hebu mwingine na mwenyewe. Haya watajua sasa angalau. Mnaweza sasa mkabeba kwa sababu mgenzo mwako mazuri.
Unabeba chini wewe.
Tayari beba.
Shika huko.
Usibe. Wavute wavute. Era mugende muliyondeire batakwija bakalitweka.
Mbwenu waitu
Okay, ngoja kidogo.
no tutora tusima muno Mukama abebere muri byona waitu.
Kasindi waitu.
Waitu.
Mtagenda chonka. Yanga ni msima. Banza msima.
Asante wazee.
Sasa mzee wenzangu, unajua mimi natoka Katoliki. Tukae hapa tuyamalize, tuyajenge, tuyamalize ili twende kwenye uwanja wa sherehe sasa. Sasa sisi ni ndugu sasa. Umeona? Sasa taratibu za engagement walikuwa wamekuja na mpangilio wake, kuja na kijana kuvalishwa pete au kuja naye. Kwa hiyo leo kimila mmeoa. Kwa hiyo kama kuna engagement nani tutafanyia pale nje kama itakuwa imeandaliwa, kama haijaandaliwa, lakini tayari sisi engagement tumeiweka ile mliona ile item ya kwanza ile simbile miunda.
Simi.
Waliokuwa wanakuja kutafuta mke sasa hivi hawawezi kuingia hapo. Kumefungwa, mmefunga. Kwa hiyo kile kipengele cha kwanza waelezee 150,000 ndio tayari sisi ni engagement yetu ya kimila. Sawa jamani? Kwa hiyo kama mkoja naye, lakini tungependa kumuona na sisi kwa sababu tusije tukauzua nani tutamuona kwenye sendoff. Kwa sasa tutakuwa labda hatujajiandaa. Mmekuja naye? Kama mmekuja naye ngoja hapo.
Hapana.
Mnataka kumchukua lini?
Iki kama tusingira tizibatinga basi twashangana kelezia.
Mwaka gani? Maana kwetu Kiziba tukitoa mahali hivi huwa inakaa wakati mwingine miaka 3.
Na imani hata mwezi mmoja upite. Tutakaa tuongea.
Tutaongea. Lakini sasa na sisi mtupe muda, sio kutupa muda.
Tutaona. Hata utoa muda wa kutosha.
Muda tutautoa.
Wa kutosha.
Kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo kabla hujaondoka tutaongea.
Tutaongea.
Kingine? Jamani, kuna kingine cha kusema? Hapana. Hai, mko mwe huru. Jamani, muwape kasoda. Nafikiri tungelienda kwenye ukumbi sasa ili wapate kupata nani?
Lakini tukiwa kwenye ukumbi sisi tutahitaji kumuona aliyetuleta hapa.
Tupate huduma. Sasa atakuja pale.
Atakuja kule. Haya.
Si mmesema kijana mnaye? Wote mtawaona kwa pamoja. Yeye ndiye atatuonyesha sasa. Si ndio? Na nyinyi atawaonyesha.
Sisi tutamuona.
Sawa. Haina taabu.
Wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Oh, aliyosema atalifanya, tumemwamini kwa mambo mengi. Oh, Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua. Hey. Baba amesema ndio. Oh, ameamua.
Sasa baada ya hilo tendo kufanyika, shughuli hii ilipata maombi tukiwa humo ndani. Kwa hiyo msije mkashangaa msema chochote, sisemi yaje maombi, tulikwishaomba kule ndani. Kwa hiyo hapa tumeitana kwa ajili ya kuweza kupongeza hili tendo lililofanyika, na mengine yatakayoendelea tutaendelea kufahamishana moja baada ya nyingine, lakini tuendelee kunywa, tuendelee kula pamoja na kucheza. Ndio slogan nitakayoitumia jioni ya leo mahala hapa Triple K. Tunakwenda kunywa, tunakula, kisha tunacheza.
Duniani kisa na maana, upate uzima.
Taratibu.
Shughuli yangu. Basi kwa sababu mmeamua kumshangilia, hebu mpigieni makofi na vigelegele. Asante, naomba sasa. Sasa naomba familia ya Mr. Mutafurwa mniandalie bibie Jovina. Asante. Tuunganishe tu vitu kwa muda, tuache nafasi alafu tutaendelea kukaa. Mama ni bibi mkubwa sana. Da. Hebu nyie sogezeni kidogo, sogeza kidogo. Kidogo tu kwa muda. Alafu naomba studio kamata kidogo. Naomba nitoe angalizo kidogo ili tuweze kwenda na wakati. Pindi watakapofika hapa maharusi, watakapofika maharusi wetu watarajiwa hapo kwenye dancing floor. Naomba wale wenye waandishi wa habari binafsi, alafu baadaye kwa muda wetu sisi tunaweza tukapata picha. Chonde chonde, naomba sana. Wakishafika hapa, najua waandishi tutakuwa wengi. Hebu tupungue kwanza ili tuwaachie wale walioalikwa kwa ajili ya picha waweze kuchukua matukio ambayo tutaendelea kuwapata kwa njia yoyote, WhatsApp nini au vinginevyo. Studio, naomba tuendelee. Wakati anaingia tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Kama afya yako ni mgogoro, unaweza ukaendelea kukaa.
Msikae mbele, hii ipo kwa ajili. Sasa nyie ndio mnatakiwa mtoke yani. Yaani nyie mbele hao mnatakiwa mtoke.
Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Kama una afya njema basi unaruhusiwa kusimama. Asante. Akina mama wapi vigelegele? Naomba mtulie kidogo. Akina mama, hebu tulieni kidogo. Hebu tulieni kidogo. Naomba tusikilizane. Kwa tafsiri ya huo wimbo unaoimbwa Toina Kumbona, maana yake huwezi kumuona. Mkae mkao wa kule, huwezi kumuona kirahisi. Twendeni akina mama. Naomba watani zangu mjiandae ili mumuone, hamwezi kumuona kiurahisi rahisi. Haya, shauri yenu, mtaishia kumuona amefunikwa hivyo. Asante studio. Studio. Haya jamani, aje fanyeni. Twendeni na wakati. Twendeni na wakati jamani. Anaumia kwa joto humo jamani. Anaumia kwa joto humo. Alo. Asante studio. Naomba sasa bwana harusi, bwana Backlog, wakati wako uweze kuona. Anaumia na joto mpenzi wako.
Tunataka dola. Tunataka dola.
Huyu kafanya hivi. Anavalisha viatu kwanza. Anavalisha viatu. Haya, tumemaliza. Kazi yetu imeisha. Na kwa kweli.
Naomba sasa ile keki iliyoko ndani ije mahala hapa, na ratiba itakuwa kama ifuatavyo. Wataweza kukata keki. Keki hii wamesema wameiandaa maalum ni kwa ajili ya wageni wote tulioko hapa, lakini kwa kuidhihirisha keki yao ilivyo njema, basi watakata keki, watalishana, na baada ya kulishana hii keki wengine wote tutaweza kuipata kwenye chakula, na baada ya hapo watavalishana pete ya uchumba na ratiba zingine zitaendelea kama kawaida. Studio, endelea. Watu mlioandalia kwa keki, tafadhali nawaomba kwenye dancing floor.
Your love is patient.
Studio, taratibu, wakati Jovina akijiandaa kutupa utambulisho pamoja na Bwana Jackrode kutambuana. Studio. Asante, kamata hapo hapo, karibu. Naomba basi utakapokuwa unatambulishwa kwa kuokoa muda, unasimama unapunga mkono ili tuweze kutambua. Wengine humo hawana wachumba, sasa unaweza kutambua ukisimama hivi unaonekana sana, sio unapunga mkono huko hivi, baadaye wewe mimi siolewe. Shauri yako. Karibu.
Wenzangu, shikamooni. Wadogo zangu, habari zenu, pamoja na dada zangu, habari zenu za muda huu. Napenda kuchukua muda huu kuitambulisha familia yangu, marafiki zangu, jamaa wote kwa ujumla. Kwanza kabisa ningependa kuwatambulisha wazazi wangu, Mzee Gidius Mutafurwa pamoja na mama yangu. Pia ningependa kuwatambulisha babu yangu pamoja na bibi yangu. Pia ningependa kumtambulisha mamangu wa ubatizo, Mama Diana. Kwa namna ya kipekee pia ningependa kuwatambulisha shangazi zangu wote. Asanteni. Pia ningependa kuwatambulisha wajomba zangu.
Mjomba Godwin. Pia kwa namna ya kipekee kabisa ningependa kuwatambulisha mama wakubwa zangu waliokuwa hapa. Kwa namna ya kipekee ningependa pia kuwatambulisha mama wadogo zangu, Mama Upendo. Pia kwa namna ya kipekee ningependa kuwatambulisha marafiki zangu ambao nilisoma nao shule ya msingi. Bila kusahau kabisa ningependa kumtambulisha rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo. Karibu. Na pia kwa namna ya kipekee ningependa kumtambulisha rafiki yangu ambaye nasoma naye chuo, Glad. Na pia kwa namna ya kipekee ningependa kuwatambulisha marafiki zangu ambao ninafanya nao kazi. Asanteni kwa kuja. Pia kwa namna ya kipekee ningependa kuwatambulisha majirani zangu. Na pia kwa namna ya kipekee ningependa kuwatambulisha madada zangu wapendwa. Na pia kwa namna ya kipekee ningependa kuwatambulisha kaka zangu. Na bila kumsahau kabisa ningependa kumtambulisha mdogo wangu Jovini. Napenda kuwatambulisha pia na wale wote ambao kwa bahati mbaya labda nimewasahau. Karibuni sana.
Pia kuna mdogo wangu Jairos, naomba asimame pia apunge mkono. Pia kwa nafasi inayofuata napenda nimpe kwa upendeleo Washinga, karibuni. Nafasi inayofuata ni baba zangu wakubwa, karibuni nanyi msalimie Washinga. Baba zangu wadogo nao karibuni. Mama zangu wadogo karibuni pia nanyi. Pia katikati yetu kuna kaka zangu wapo wengi sana wenzangu, naomba msimame. Pia katikati yetu tuna majirani, naomba msimame pia. Pia kuna dada zangu, naomba pia msimame msalimie. Pia tuna mkwe hapa, naomba msimame. Na shemeji yangu na mke wake hapo, naomba pia msimame. Na mabinamu zangu wakina Kula, naomba msimame. Mjomba na shangazi, naomba msimame pia salimie. Pia kwa marafiki ambao wamesoma nao shule ya msingi na mimi ni hao hao pia. Sasa marafiki zangu wa shule ya msingi.
Zangu marafiki zangu wa mtaani, naomba pia msimame msalimie. Bibi kaka mkubwa, naomba pia usimame usalimie. Naomba nimsimamishe ni binamu yangu huyu. Naomba usimame mchana. Rafiki yangu wa sekondari Hassan. Karibuni. Naomba nimtambulishe Jovina kwenu. Karibu.
Pia naomba niwatambulishe tena baba zangu wakubwa. Na pia kwa namna ya kipekee nilikuwa naomba nimtambulishe Baba Ima. Mbona upo? Na pia bila kumsahau mshenga wangu. Nashukuru kwa kazi nzuri. Asante.
Kama nilivyosema awali, sensa yangu inaonyesha akina mama mko wengi, akina baba tuko wengi. Makofi mbona ni madogo na vigelegele. Hebu kwa kuniashiria msi wenu jioni ya leo, mnapenda kazi yangu, pigeni makofi mengi na vigelegele. Unaelewa kwa nini huwezi kuwakosa? Wapo tu mtu amenuna tu. Amekunja uso, makofi apigi, yaani haeleweki huko wapi. Hebu tena makofi na vigelegele. Bado tu wakosi, hata uitishe mara 10. Asanteni sana. Basi naomba mkae. Baada ya hapo sasa kuna keki yetu hapa imeandaliwa na hii imeandikwa Jovina Asked Jackpot. Kwa wale mlioenda shule, mimi sielewi, naona Jovina Asked Jackpot. Jackrode, sorry. Jackpot sio. Mambo ya kubeti haya tena. Jovina Asked Jackrode. Sasa alivyomuuliza mimi sikujua amemjibu nini. Lakini kwa kuwepo kwa huyu hapa jioni ya leo, basi kila mtu anajibu Jovina alivyomuuliza Jackrode walijibiana nini. Na mimi bila hiana naomba niwanyanyue mwisho na hapa mkae sawa na maandishi haya ili mapaparazi wangu waweze kuchukua matukio vizuri. Jamani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jioni ya leo kama nilivyoambia hapo awali, sisi tuliokuwa ndani tumeweza kushuhudia yote yaliyotokea, na Mr. Mutafurwa akaweza kutoa pete green kwa bibie kwamba uondoke kwenda mwisho wa reli Kigoma. Sasa na nyinyi ambao mko ndani, ni wakati wenu kuweza kushuhudia engagement ring ikivalishwa hapa kwa Jackrode akimvalisha Jovina na Jovina aweze leo kuwa ndani ya mtu. Basi wakati wanavalishana hiyo engagement, naomba kama una iana wala una roho ya kuamini ukafungua mdomo kupiga makofi pamoja na vigelegele.
Hawa hapo na waziba watu.
Tafadhali naomba wale waandishi wa kujitegemea, nilitoa angalizo toka mwanzo. Nilitoa angalizo toka mwanzo. Kama una uwezo wa kupiga magoti, piga magoti uweze kuchukua. Waachie wale walioletwa na naomba mnielewe, naomba mnielewe akina dada. Naomba tusiwe wagumu wa kuelewa. Kaeni pembeni mtafute picha. Waacheni wale.
Jamani, kameramani mtawarushia picha ili tupate nani?
Siku hizi kuna mitandao, ukitoa namba yako ya WhatsApp picha zote unatumia. Ukitoa email picha zote unapewa. Asante, naomba sasa waalikwa tuweze kuangalia tukio linaloendelea. Basi na mimi studio naomba ukamate, naomba sasa muendelee kuvalishana pete, na sisi kazi yetu itakuwa ni kupiga makofi mengi na vigelegele. Karibuni.
Kama ndege wa angani, samaki wa majini, nami Mungu kanipa
Na vigelegele yakiwa mengi. Asante, naomba nyosha mikono yako juu watu waweze kuona kitu. Asante, geuza wageuzie na huko waweze kuchukua picha. Asante. Studio kamata kidogo. Studio kamata kidogo. Asante wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa tukio lililotuleta hapa jioni ya leo.
Jovina.
Nafikiri kila mmoja ameweza kuishuhudia na kila mmoja ni shahidi. Basi wale wenzangu na mimi ambao hawajaoa kama mimi, ambao mlikuwa mkizengea zengea nyumba ya mzee Mutafurwa, leo kuanzia leo mshindwe na mkono na mlegee. Makofi na vigelegele kwa Jovina.
Mshike huo mkono Jack, mshike huo mkono. Na kidole chako.
Asante sana. Naomba mapapa wazimalize shughuli, tuendelee na shughuli ya kukata keki. Asante. Asante, asante sana studio. Jamani, hata kushika kisu kinakataje leo imeshindikana. Hebu geuzeni kisu hicho. Aha. Basi utashusha taratibu taratibu. Halafu atakapokuwa anakata, sisi kazi yetu ni kupiga studio. Studio. Makofi mengi na vigelegele. Asante. Basi kateni vipande viwili. Kata vipande viwili kwa ajili ya kulishana. Asante. Sasa baada ya keki kukatwa na sisi kuishangilia kwa makofi mengi na vigelegele kama tulivyofanya wakati wanalishana pete, basi kwa staili mnayojua mimi siwaingilii. Mkitaka kulishana hivi, mkitaka kufanya nini au nini hayanihusu. Naomba sasa mlishane keki. Kazi yetu sisi ndogo ni makofi na vigelegele wakati mkifanya hilo tendo. Makofi na vigelegele. Asante.
Yako.
Anakwenda Jackrode naye anamlisha keki.
Taratibu. Twende.
Makofi na vigelegele. Asante. Keki yetu jioni ya leo imekatwa, imeliwa na wametuhakikishia, wametuandaa keki ambayo iko salama na wameweza kula wao wenyewe, na sisi wengine tutaikuta huko kwenye chakula. Basi naomba mrudi kwenye viti vyenu mkaendelee kupumzika. Kamati ya chakula, tafadhali mwanze kushughulika. Asanteni sana.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder you're myself. You are my fantasy, my only desire. Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it.
Attention, 'cause you got my affection. Baby, baby, nza gutetesha. Tubyina step by step on the beat. Tujyana hand in hand in the street. Ndirimba, sing it. You are my fantasy, my only desire. Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slow?
Ekiro n'ekindi. Mbwenu waitwa akuleba akakenge akuleba akangi konka kumara kulya ori omukamba aleeta. Tusima muno twanshaba tutaishure tugende bikyali Mukama abebe muno byona bigende bakasinga.
Asante, naomba nitoe tafsiri fupi. Huyu bwana amekuja kushukuru kwa familia ya Mzee Mutafurwa kwamba wamepokelewa vizuri. Kwa hiyo wana kila sababu ya kusema asante na kuaga kwamba wanaondoka. Lakini akasema kwa usemi mmoja, kanasema ukienda kwa jirani yako unaweza ukawa unatembea wakapakua chakula ukala, afu kisha maliza kula ndio unasema nasikia kama nyumbani wananiita, lakini kabla hujala usemi, kwa sababu wameisha ziwa nzima. Sasa anaona waondoke kwa sababu wameshajaa. Hawa bwana matatizo. Anasema eti unaongeongea usemi, lakini ukisha kula nasikia kama nyumbani wananiita ili uende. Kabla ya kula mbona mlikuwa mjasema? Asanteni sana. Baba, una la kujibu? Hakuna, watu waruhusu waondoke. Asante baba, tumika.
Asante, asante MC. Kwa niaba ya familia na mimi mwenyewe naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha. Karibu, karibu sana. Na kama mlivyoomba kuondoka, hatuwezi kuwazuia. Tunasema asante, karibu tena.
Haya, bahati nzuri baba ameongea lugha ambayo inaeleweka kwa kote. Amewashukuru na kuwakaribisha.
Asante Yesu, Asante Yesu, for all you have done, I say, Asante Yesu.
So I say, no one can love me like you. Oh, no one can love me like you. Yeah. Oh. Are you ready? Let's go. Buju, buju,